Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi alladhi amarana bita'atihi wa nahana an ma'siyatihi wa'ada as-salihina bijannatihi wa mustaqarri rahmatihi wa tawa'ada al-'usata bidari niqmatihi wa zawali ni'matihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah as-sayyidul muta' Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila khairi ummati wa atba'. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa atba'ihi al-abrar. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna man ittaqahu waqah, wa man aqradahu jazah, wa man shakarahu zad. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alituamrisha Waislamu kumtii kunako amri zake, akatukataza na akatuonya kunako kumuasi. Yeye ambaye aliahidi wale wote watakaofuata sheria yake ipasavyo, wakatekeleza maamrisho yao kila mmoja sawa na hali yake, wakaacha yote aliyowakataza, akaahidi Allah kwamba neema zake kwa watu hao duniani zitathibiti, zitadumu, na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndiyo mafikio yao. Allah atujalie tu miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Akawaonya na kutahadharisha wale wote watakaokiuka kwa maksudi kunako sheria yake kwamba neema zake duniani zitaondokea na kesho siku ya mwisho moto wa jahannam utakuwa ndio mafikio yao. Allah atutenge mbali na kundi hilo, Allahumma amin. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye swala hilo la ibada hana mshirika, yeye mpweke ni muumba, na vyote vilivyobaki tunavyoona, tusivyoona, tunavyojua, tusivyojua, vyote ni viumbe na havijiwezeshi chochote isipokuwa yeye muweza akitaka kuviwezesha. Na nakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu. Alipomchagua Allah mtume kwa miaka 40 Maka, hakuwa peke yake mwanaume mwenye huyo umri, lakini Allah alimchagua yeye akampa utume na yeye akafikisha kama alivyopewa na Allah, na Allah anatosha kuwa ni shahidi kwa hili. Yeye mwalimu bora aliyeuhimiza umma kuanzia maswahaba na sisi ambao tumekuja bila kumuona, akatuhimiza kufata mafunzo sahihi ya dini hii ya Kiislamu. Allah, ninakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Na kuomba Mola wangu nijalie mimi na Waislamu wote tuwe miongoni mwa kundi hili, Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, tumche Allah, ukweli wa kumcha, tutafute ucha Mungu kwa hali yoyote. Tukiupata ucha Mungu katika haya maisha tunayoishi ya mitihani, tukiupata ucha Mungu utatuwea ngao. Kila zito likitupata tukahitaji msaada wake Allah, Allah atakuwa tayari kutuitikia. Ameahidi, anasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yu tayari kupokea maombi ya wacha Mungu. Ukiupata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yako, akili yako, kila kheri ambayo Allah amewajalia watu wakuhimize kwayo, wakiitaja utakuwa mwepesi kuchangia. Ukiupata ucha Mungu utatambua vyema kwamba kila unachojitolea kwenye njia ya Allah, Allah ameahidi ni mkopo kwake na atakulipa siku ya mwisho, na Allah ameahidi ya kwamba neema yake kwako itadumu, na Allah amekuahidi ukidumu hivyo kesho pepo unaipata. Na kuhusia ndugu yangu, bila kusahau nafsi yangu, usia wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli kumcha, na isitokei kamwe mmoja wenu akafishwa ile hali si Muislamu, kwani atakuwa ameipata hasara. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye nyakati kama hizi, siku hii bora, atujalie sote Waislamu pindi wamoja miongoni mwetu watafika mwisho wa wao, ya Rabbi wape taufiki wafishe ile hali Waislamu. Allahumma amin. Ibadallah, qala Allah tabaraka wa taala fi muhkami tanzili ba'da liyadhi bihi min ash-shaytani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala fa'alu lima yurid, anafanya anachokitaka, bihikmatin baligha, kwa hikma ya hali ya juu, na kuna wakati hatudiriki na uelewi. Amehukumu ndani ya kitabu chake kitukufu Qur'ani ambacho ni uongofu kwa wacha Mungu. Allah akatuhimiza akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi Waumini, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad, anasema ya Abdullah, idha samita qaula Allah ya ayyuhalladhina amanu, wewe Muislam ukisikia neno lake Mungu linataja likianzia wito enyi mlioamini, Ibn Mas'ud anasema fa ar'i samak, sogeza sikio lako, imma khairan tud'a ilayhi, yawezekana hayo Mungu anataka kukwambia hapo ikawa ni kheri ambayo Allah anakuita usikilize, au sharran tunha an, au inawezekana ikawa Allah anataka kukuonya na kukuwekea wazi shari fulani ujitenge nayo mbali. Allah kwenye aya hii anasema enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mola wenu. Tunamcha vipi? Tunatekeleza maamrisho, kila mmoja kadiri ya uwezo, fattaqullaha mastata'tum. Na kunako makatazo sote tuko sawa, lazima tuache. Amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha amartukum an amrin, mtakapokuamrisheni jambo, fattaqu minhu mastata'tum, litekelezeni kila mmoja kadiri ya uwezo. Wama nahaitukum anhu fantahu, na lolote nitakuonyeni na kukatazeni acheni. Allah anasema mcheni Mola wenu. Amri ya pili anasema Allah, walitanzur nafsum ma qaddamat lighad, na kila binadamu mwenye akili timamu, mwenye kujielewa, ajichunguze, ajitazame, ajifanyie control, kipi amekiandaa kwa ajili ya kesho. Dunia, hata kama Allah akikupa miaka 200 ya kuishi duniani, ingawa ni jambo mustahil kwenye ummati Muhammad, umri huyo ni mdogo ukilinganisha na umri utaishi ndani ya kaburi. Umri huyo ni mdogo ukilinganisha na umri wa kesho mbele ya Allah ambao hauna mwisho. Tafakari, kipi umekiandaa kwa ajili ya kesho. Wattaqullah, tena mumwokope Mwenyezi Mungu, muache ujanja. Kuna wengine wakiwa mbele ya wengine wanaonekana wacha Mungu, wanaonekana wakifuata sheria ya Allah, lakini hao hao wakiwa sehemu hakuna kiumbe anayewaona isipokuwa Muumba, wanayafanya yale ambayo hata Ibilisi hajawahi kuyafanya. Allah anamaliza anasema, wattaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu, inna Allah, kwa hakika Allah khabirum bima ta'malun. Hii wallah anazo habari tosha ya yote tunayoyatenda, ya wazi, ya siri, ya maazimio ambayo kila mmoja anayo kifuani hajayatenda, ya makusudi, ya kutereza, habari zote Allah anazo. Ndugu zangu Waislamu, aya hii inatuhimiza kila mmoja aisabie nafsi yake, kila mmoja aichunguze nafsi yake, kila mmoja ailaumu nafsi yake katika yale anayoyaona kuwa ni mapungufu na katika yale anayoona kuwa kuna uzembe anaufanya kunako haki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na uhimize pia ujikumbushe siku hiyo tutasimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku tutasimama mbele ya Mola wa ulimwengu, siku ambayo mke atamkimbia mume, mume amkimbie mke, mtoto amkimbie baba, baba amkimbie mtoto, rafiki wa kweli amkimbie rafiki. Kila mmoja atakuwa anaitazama nafsi yake, siku ambayo hautofaulu isipokuwa ukija hapo mbele ya Allah na moyo uliokuwa safi, moyo ambayo uliepukana na shirki, moyo ambao uliepukana na bid'a, moyo ambao uliepukana na unafiki, ubujaja, hipokrizi. Wengi siku hiyo, yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir, siku ambazo siri zitakuwa wazi, hakuna atakayekuwa na nguvu ya kuziwia na kuficha za kwake wala kujinusuru. Wa husila ma fi sudur, siku ambayo nia na maneno machafu ya mmoja kati yetu juu ya wengine Allah atayaweka wazi pale kwenye uwanja. Allah, tunakuomba ya Rabbi, usitufishi isipokuwa umeturidhia. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi Akasema, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu walaysa bainahu wa bainahu turjuman. Anasema Mtume Muhammad ambaye akizungumza ni wahi, kila atakayekufa Muislamu siku ya Kiyama Allah atampa audience, utaonana na Mola wako macho mengine. Mtume anasema walaisa bainahu wa bainahu turjuman, kati yako wewe na Allah hapata kuwa mkalimani. Allah atakukumbusha kila neema aliyokupa, ikiwemo neema ya afya, ikiwemo neema ya Uislamu, ikiwemo neema ya pato kwa wale wenye pato, ikiwemo neema ya watoto kwa wale wenye watoto. Na Allah atakukumbusha ulivyomkosea kunako neema hizo. Yauma tusaluna anin naim, siku mtaulizwa kunako neema. Tafakari ndugu yangu, kwa watu wenye akili, inapofikia mwezi kama huyu, mwishoni mwishoni wa mwaka kama huu wakati, hata mashirika huwa yanafanya hesabu na kuandaa mikakati na bajeti ya mwaka ujao. Na mtu mwenye akili huwa anajipa muda, anakaa chini, anajihesabu mwenyewe, akirudisha akili yake nyuma kwa yale anayokumbuka: wapi nilipatia kunako ibada, wapi nilikosea kunako ibada, nani nilimkosea, nani alinikosea, ili uyaweke sawa. Kwa sababu kifo akiwachukui wagonjwa tu peke yao, hata wazima wa afya wakati ukienea utaondoka. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Kamwe Allah haicheleweshi nafsi ya binadamu pindi muda wake ukifika utaondoka, kwa sababu Allah anazo habari tosha za kila mmoja wetu. Ndugu zangu Waislamu, maswahaba mtume wetu Muhammad, wanafunzi wazuri walisoma kwenye madrasa ya mtume wakaelewa mafunzo. Anafikia kwenye utawala wake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mmoja miongoni mwa wanafunzi wazuri wa mtume, anawahusia maswahaba na umma mzima aliyokuwa na hukumu, anauambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu wazinu a'malakum kabla an tuzana alaykum watahayau lilardi alakbar. Anawaambia Waislamu, jihesabieni matendo yenu kabla haijafikia hiyo siku mtahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yapimeni matendo yenu kabla haijafikia hiyo siku matendo yenu yatapimwa. Kisha kila mmoja ajiandae siku hiyo ya mkusanyiko mkubwa, siku ya Kiyama, siku nzito. Mwenye akili timamu kama wewe, kama yeye, ni yule ambaye ataikontrol nafsi yake, kisha akayatanguliza yale ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwenye aya tu nyingi ikiwemo na hii, Allah anasema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atawaidhika akajielewa akaokopa hiyo siku atasimama mbele ya Mola wake, Mola wake ambaye ana sifa la ta'khudhuhu sinatu wala naum, asinzii wala achukuliwi na usingizi mdogo. Mola wake ambaye anayajua yote, ukaokopa siku hiyo. Wanaha nafsa anil hawa, kisha baada ya kujitambua ukaizuia nafsi yako na kunako matamanivu ya haram ukayaacha. Allah anakuahidi, anakuambia kwamba fa innal jannata hiya almawa, mtu huyo pepo itakuwa ndiyo mafikio yake. Allahumma ja'al jannata maswana ya rabbal alamin. Mola wetu tunakuomba tujalie pepo ndio mafikio yetu sote siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad akatufunza na ndio usia na kupeni bila kuisahau nafsi yangu. Kwenye hadithi mtume akasema, walmujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati llah, na Muislamu mzuri mwenye kutaka kupambana jihad hasa kwenye zama zetu za fitna ni yule ambaye jihadi yake atapambana na nafsi yake mwenyewe.
Kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu kunako nafsi yake anajitambua na anajijua. Kwa hiyo Mtume akasema mwenye kupigana jihadi vizuri ni yule ambaye atapambana na nafsi yake, na hiyo ukitaka kupambana nayo, Mtume hakutuacha hivyo, akatwambia njia nne zitumie katika uhai wako: walee watoto zako, mkeo, na kila yule ambaye wewe una sauti juu yake, kamfunze haya mambo mane ili aweze kupambana na nafsi yake, hasa kwenye zama hizi tunazoishi za mwishoni mwishoni wa dunia, ambayo macho yetu hayana kipambanuo cha kujua nani mcha Mungu na nani sio mcha Mungu, nani anatunafikia na nani hatunafikii, nani tapeli na nani sio tapeli, nani kipenzi wa haki na nani sio kipenzi. Macho yetu uwezo huo hatuna kama alivyokuwa nacho wale waliotangulia katika waja wema, nikimaanisha maswahaba na masalafu saleh waliotangulia katika umma huyu. Njia ya kwanza katika njia hizo nne za kupambana na nafsi yako, jihaduha ala alilmi nafi, iimize nafsi yako ifate elimu yenye manufaa. Ni kosa la jinai Muislamu ukashindwa kujua hata faradhi ambazo wewe ni wajibu kwako kuzitekeleza. Ni lazima, kwa sababu hayo mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna atakayekuja kujibu nafasi yako, ni wewe mwenyewe unatakiwa uyajibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la pili, jihad ala al-amal bihi. Ukishayajua, mfano unajua sala tano ni lazima kwako, hata ukiumwa hakuna mtu ana ruhusa ya kukusalia, utajisalia mwenyewe pindi bado akili iko timamu. La pili, lazima utekeleze hayo. Kisha la tatu, ad-da'watu ilayhi, usiwi peke yako, kama ni rafiki yako, kama ni mke wako, kama ni mwanao, hakikisha na yeye pia analitekeleza. Ni amri ya Allah, ku anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na wale ambao ni watu wa nyumbani kwenu. Mtume Muhammad Islam akasema, idha kathratil fitan, pindi ambapo fitna zitakuwa nyingi, anasema alaika bi khaswati nafsika wa ahli, jihimize sana kuiokoa nafsi yako na watu wako wa nyumbani, wengine mwachie Allah subhanahu wa ta'ala, atafanya kazi yake. Na la tatu, jihaduha ala sabri ala aladha, na uipange nafsi yako kupambana, pia kuwa na subira, kwa sababu kwenye dunia hautafurahi kila siku. Zitakuja nyakati utakosewa, zitakuja nyakati utapoteza, zitakuja nyakati utaharibikiwa, zitakuja nyakati utafisha. Kikubwa ni nini? Kuwa na subira na kuamini ya kwamba halitokei jambo isipokuwa amepanga Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja Abdullah ibn Abbas, turjumani al-umma wa hibru al-Quran, ambaye ni fasiri wa Qur'ani na wino mwingi sana wa ummati Muhammad kutokana na elimu yake, akasema al-yawm amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Leo tunatenda matendo, alhamdulillah, hakuna hata mmoja anatuhesabu, lakini kesho mbele ya Allah tutahesabiwa, hakuna kutenda matendo. Kuna watu watapimiwa matendo yao kwenye mzani, kisha malaika watamwambia ya Abdullah, inna hasanati tahtaji ila hasanatin wahida litadkhula aljanna, hakika mema yako hapa unakosewa na thawabu moja, ukiipata hiyo moja unaingia peponi. Atasimama akipiga ukelele akisema, ya ayuha nnas, enyi watu, man minkum yatasaddaqu alayya bihasanatin wahida liadkhula aljanna, nani miongoni mwenu yuko tayari kujitolea kwangu japo thawabu moja ili niingie peponi? Lakini hakuna hata mmoja atakupa. Utajaribu kila ukimsogelea, katika wale walikuwa rafiki zako, katika wale uliowasaidia, hakuna hata mmoja atakupa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakupa upeo, utaona wapi amesimama baba yako mzazi. Utakumbuka wema baba yako alikufanyia duniani. Alikuwa mara nyingi hali mpaka umekula, havai mpaka umevaa, anakutakia kheri. Utasogea kisha utamtolea salamu, kisha utamwambia ya abati, ewe baba yangu mtukufu, lakad kuntu bika barran wa ilaika muhsinan, nilikuwa nakutii sana katika watoto wako waliokutii mimi nimo, wa ilaika muhsinan, na wakati umri ulikwenda baba nilikutendea wema, nafsi yako ni shahidi.
Hal ajidu mink, baba yangu, naweza kupata kutoka kwako hasanatan wahida taudu ala khairiha, thawabu moja. Baba, nipe moja kwa wema niliyokutendea duniani na heshima niliyokupa, kama malipo ya wingi wa wema niliyokutendea. Baba atakutizama sana akikuhurumia, atakushika kwenye kichwa chako akikuparaza kwa huruma, kisha atamwambia ya bunayya, e mwanangu mpendwa, lastu astatiu dhalik, siwezi kukupa huyo, siwezi kukupa hiyo thawabu. Inni arju ila Allah, na mimi nataka kwa Mola wangu ma tarju, hicho ambacho unakitaka. Unaitaka pepo na mimi naitaka. Wewe umeshapimiwa, umekosa moja, mimi sijapimiwa, sijajua nitakosa ngapi. Siwezi kukupa. Ukinyimwa na baba yako hakuna mwingine atakupa. Ndugu yangu, ninakuhusia bila kusahau nafsi yangu, wingi wa kuwa na watu, iwe kundi iwe nini, mbele ya Allah haitakusaidia kitu. Jitazame mwenzako, jitazame mwenyewe. Utakufa peke yako, utazikwa peke yako, kaburini utahesabiwa peke yako, na kesho mbele ya Allah utasimama ukiwa peke yako. Kikubwa ni nini? Fata mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili timamu ni yule ataichunga nafsi yake isianguke katika machafu, kisha akaandaa yale ambayo yatamfaa baada ya kufa. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Na kuhusieni ndugu zangu, ni wakati ule ambao mtume alisema yawezekana Allah akawa anazipokea dua za waja wake. Leo siku ya Ijumaa, tumtake Mwenyezi Mungu msamaha kila mmoja kwa yale anayojua alimkosea Allah. Muahidi Mola wako kwamba Mola wangu ukinisamehe na kuahidi ukanipa uhai, kuanzia kesho mimi nabadilika. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo msamehevu na ndiyo mwenye kuwarehemu waja wake. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Shukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake ametuchagua sisi wachache katika wengi aliyowaumba na akaweka eneo hili la maziwa makuu, akatutunuku neema ya Uislamu. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hii na tunamuomba atuthibitishe kwenye Uislamu huyu mpaka tutakapoondoka ulimwengu. Na laiti Allah singependa tu Waislamu, tungekuwa wenye kupata hasara kama wengine wengi katika viumbe. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na halizi na swabazi kiramu takasifu na wote tutakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Allah, ninakuomba tujalie Waislamu wote tuwe miongoni mwa kundi hili. Ndugu zangu, ninakuhusieni kwa mara nyingine bila kuisahau nafsi yangu, nikimaliza hotuba yangu kwa kukuhusieni mambo matatu ili uishi maisha yako vizuri na ifikie kuondoka dunia umeondoka vizuri, Allah akikupa taufiki. Na kuhusia bila kuisahau nafsi yangu mambo matatu, usiyapi kipaumbele wala usiyatafakari sana kunako uhai wako. Jambo la kwanza, la tatafakar fil faqri. Naam, Allah anagawa riziki anavyotaka. Ukiona Allah hajakupanulia usikae unafikiria sana ukasema fulani nimekuwa naye, tumecheza naye, tumesoma pamoja, nilikuwa namshinda akili darasani, wakati mwingine nilikuwa namuonesha, mimi ndo nimemfunza kazi, mimi ndo hivi, lakini kwenye pato leo ameniacha, mimi ninafeli wapi? Usipi nafsi yako nafasi kama hiyo, kwa sababu utaingiwa na husda, utaingiwa na chuki, alafu utashindwa kumshukuru Allah kunako neema aliyokupa. Lakini ukitaka ujue kama na wewe uko vizuri, Mtume anasema idha aradta an tashkura ni'matallahi alaik fanzur aman dunak, ukitaka kujua kama Mungu amekuneemesha watizame na uangalie wale unaowashinda na wewe, wako wengi, utawakuta na utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usipotezi muda wako kunako swala hilo la pato, kwa sababu hata umiliki aje, wakati ukifika utaondoka na hautapeleka hata kimoja. La pili, ninakuhusia pia isitokei hata mara moja ukapoteza muda wako, wala atatafakar fi dhulmin man dhalamak. Katika dunia tunaishi, hatuishi peke yetu, tunaishi na wenzetu, na inawezekana wako wale waliokudhulumu, wako wale walionidhulumu. Isitokee ukapoteza muda wako kwa kufikiria hao waliokudhulumu. Acha Allah atakulipia. Mwenyezi Mungu hapotezi Ujira na maombi ya yule aliyodhulumiwa. Ahsin dhanna birabbik, mzanie tu Mola wako vizuri. Na la tatu ambalo ni la mwisho, wala tatafakar fi tuli albaqai fi dunya, isitokei hata mara moja ukapoteza muda kwa kukaa unatafakari kuishi muda mrefu duniani. Maana wako wengi ikifikia kwenye umri wa miaka 60, 70, fasi ya kuwaza kifo, yeye anawaza afanye nini ili asiondoki duniani. Hata Allah akikupa umri wa aje, wakati ukifika utaondoka. La muhimu, jitahidi uyatende mazuri, ingawa hautaweza kuwaridhisha wote, lakini akuchukie ile atakuchukia kwa sababu ya tabia zake, isiwi wewe ndiyo sababu. Alafu kifo kikija kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili, ima kikukute katika taa na unakuwa umemaliza vizuri, Allah tujalie tu miongoni mwa hao, au kikukute katika maasi unakuwa umemaliza vibaya. Allah atulinde tusiwe miongoni mwa kundi hilo. Na kipimo ambacho ninakupa ambacho tulipewa pia na masalafu swale, ili ujue kama umefaulu, ni pale utajisabu alafu jitizame. Ukiona kwenye masuala ya faraidh, mambo ya faradhi unayatekeleza ipasavyo, na baada ya faradhi Mungu amekujalia an-nawafil, yale mnayoita ya sunna, uko mbele unayatekeleza ipasavyo, ndugu yangu, unakuwa uko vizuri, kwa sababu sunna unazokuwa unatekeleza baada ya faradhi ukadumu nazo ni kama faida kunako mtaji. Na ukijihesabu ukakuta madhambi yako ni mengi kuliko mema, na kuhusia tubu haraka sana, kwa sababu haujui ni kiasi gani umebakiza katika hii dunia, na madhambi kunako mtaji yanachukuliwa ni kama hasara. Allah atulinde. Mola wangu nimefikisha na kuona na kuomba, ya Rabbi uniwie shahidi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma li khulafai al-arba Abi Bakri wa Umara wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati wa tabi'in lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhil al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubi al-mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina haula ya rabbal alamin waj'alna mubarakina aynama kunna. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullihi ajilihi wa ajil ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka as-salihun, wa na'udhu bika min kulli sharrin ya rabbal alamin ajilihi wa ajil ma ista'adha minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa ibaduka as-salihun. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatimah ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad ala alihi wa ashabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
Ibnu Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.